Oh yes, mpendwa mtazamaji wangu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa Ijisiaga wa Spovagenet Global. Mungu awabariki sana watazamaji wangu ambao umeendelea kufuatilia channel hii. Na Mungu awabariki sana kwa maalum kabisa ndugu zangu kutoka Kenya, kutoka Rwanda, kutoka Uingereza, Marekani. Tumekuwa tukipata watazamaji wengi sana kutoka Kenya. Mungu awabariki sana ndugu zangu wa Kenya. Wakati mwingine mnatazama kuliko hata wa Tanzania. Mungu awabariki sana, lakini na mahali popote ambapo mnatufuatilia, Mungu awabariki sana. Nilipata changamoto kidogo na YouTube, lakini nashukuru Mungu nimerejea tena kwa neema yake. Na leo nina ujumbe mahususi ambao natamani kila mmoja apate kusikia. Leo nataka tuzungumzie dalili za kurudi kwa Yesu Kristo. Lakini dalili za kurudi kwa Yesu Kristo zimehubiriwa sana na kuna vitu vingi kwenye hilo somo. Lakini mimi nataka tujikite kwenye kipengele kimoja ambacho kinazungumzia kabla ya Yesu kurudi kutakuwa na hali ya dunia kuto kutawalika na dunia kuto kukalika, dunia kuto kutawalika na dunia kuto kukalika. Na tutaangalia hili kwa kufuatilia vipindi viwili ambavyo Mungu aliweza kuhukumu dunia, vipindi viwili ambavyo Mungu aliweza kuhukumu dunia. Tunaona Mungu alihukumu kizazi kile cha Nuhu, lakini Mungu alihukumu kizazi kile cha Lutu. Na vizazi hivi sasa vinatoa picha ya kizazi hiki cha sasa. Nimekuambia tutaangalia dunia kuto kutawalika na dunia kuto kukalika. Kivipi? Kadri siku za mwisho zinavyozidi kwenda mbele, kwa sababu tupo nyakati za mwisho, dunia itakuwa na tabia moja. Dunia itakuwa haitawaliki na dunia haikaliki, hasa hasa kwa mtu anayependa haki. Mtu anayependa haki, awe ameokoka au hajaokoka, itakuwa ni vigumu kwake kukaa duniani kwa sababu uovu, kizazi kitakuwa ni kizazi kiovu sana, kizazi chenye ukaidi, kizazi kisichotii amri, kizazi kisichotii mamlaka, kisichotii sheria. Na ndiyo wakati ambao tulionao sasa hivi. Tunaona sasa hivi hakuna sehemu ambayo duniani mtu wa Mungu, mtu anayependa haki, mtu ambaye ni mtu wa haki anaweza akaishi kwa amani. Tunaona zamani watu walidhani kwamba labda wakikimbilia mataifa ya magharibi. Hata mimi ni mmoja wao ambaye nilikuwa sipendezwi na hali ya maisha ya Afrika, natamani kuhamia nchi za magharibi kule. Lakini pia sasa hivi ukifikiria yanayoendelea huko magharibi, pia yanayoendelea kwenye nchi kama Uingereza, Marekani, unaanza kuwaza mara mbili mbili kwamba nitaishije kwenye jamii ya namna hii, kwa sababu ya maasi yanayoendelea kwenye mataifa hayo, vurugu zinazoendelea kwenye mataifa hayo, kukatishwa tamaa kwa watu, watu wanaishi bila hope, watu wamepoteza matumaini na serikali zao, watu wamepoteza matumaini na siasa, wamepoteza matumaini na vitu vyote ambavyo walivyo navyo. Ukifikiria sasa hivi mataifa hayo ya magharibi, jinsi ambavyo watoto wanalelewa, mtu anaambiwa unaweza kuwa mwanamke au unaweza kuwa mwanaume, watoto wadogo wanafundishwa shuleni kwamba ni wewe tu unaweza kuchagua. Ukiangalia hali ya kiroho ya mataifa hayo, ukiangalia hali ya kiusalama ya mataifa hayo, magaidi Islamisti wameweza kuinfiltrate hizo nchi. Zamani watu walikuwa wanakimbilia huko labda kwa kupata hifadhi ya kisiasa, kupata hifadhi ya kidini, lakini sasa hivi huwezi ukajisikia salama hata ukiwa Marekani, hata uwe Uingereza, bado huko salama. Hivi karibuni limetokea tukio la kiintelijensia kwamba Irani inapanga kumuua Rais Donald Trump ndani ya ardhi ya Marekani, kitu ambacho hakiingiliki akilini kabisa kwamba magaidi wameweza kuvamia hata nchi zile. Kwa hiyo ukiangalia hii sasa hivi kwa mtu ambaye ameokoka, na wacha niseme kitu kimoja, Mkristo na Myahudi ndiyo huwa ni kipimo cha usalama wa eneo lolote. Taifa lolote ambalo Myahudi au Mkristo hasa aliyeokoka hawezi akaishi akasikia amani na usalama wa kiroho na wa nchi, eneo hilo haliko salama. Na ndio tupo kwenye kipindi hicho, kipindi ambacho hakuna usalama popote. Kwa hiyo hali hii ya kukosekana usalama, hali hii ya dunia kutokukalika, hali hii ya dunia kuto kutawalika ndio ambayo itawasukuma baadhi ya watu, sio wote, baadhi ya watu kuanza kumhitaji Yesu Kristo. Ukiangalia sasa hivi Wayahudi zamani walitegemea labda mataifa ya Umoja wa Ulaya na Marekani angewatetea, lakini ukiangalia sasa hivi hata Marekani ambaye amekuwa ni mshirika mkubwa wa taifa la Israeli chini ya utawala wa Democratic ameanza kupunguza nguvu yake ya kumlinda Israeli. Unaona sasa hivi Marekani kila mara wanamshutumu Israeli. Umeona hapa kwenye vita kipindi fulani Marekani alisema hata wapa Waisraeli silaha za aina fulani. Tumeona Marekani akitishia kuwekea vikwazo kikundi kimoja, wanaita unit kwenye jeshi, unit moja ya kijeshi ya IDF. Tumeona jinsi Marekani ambavyo anapigia magoti magaidi Anashutumu Israeli, wanasikiliza taarifa za Hamas. Kwa hiyo ukiangalia hiyo itamfanya Myahudi aone kwamba hakuna tena usalama, hakuna mtu tena mtu wa kututetea. Na ukiangalia Wayahudi ambao ni kama watu milioni 20 tu wamezungukwa na mataifa ya Kiarabu ambayo ni kama watu milioni 300, ukijumlisha na mataifa ya Kiislamu unapata Waislamu kama bilioni 1 nukta huko, ukijumlisha na mataifa mengine ya Ulaya yanayochukia Israeli. Kwa hiyo Israeli anajiona ya kwamba hana tumaini jingine lolote. Hapo tu ndipo wataanza kumwangalia Mashiach, wanaanza kumtafuta yule wanaita Jewish Messiah, lakini huyo Messiah ni Kristo pekee ambaye atakuja kuyamu. Kwa hiyo hebu tupitie maandiko haya tuangalie ulinganifu wa kipindi kile cha Nuhu na kipindi cha Lutu. Tuanze kwanza na Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza hapa anasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Unaona, Biblia inaeleza baada ya watu kuzidi wakaanza kufanya uovu kama ambao umeelezwa hapa kwamba wakajitwalia wake wowote waliowapenda. Na Mungu kushughulika na hilo jambo, kwanza alianza akawapa teaser, akawapa introduction, akawapa utangulizi, akitarajia kwamba lamkini kwa hukumu hiyo wanadamu watageuka. Alianza akasema hapa kwamba ataipunguza miaka, akampunguzia mwanadamu kutoka kuishi miaka 900, 800, 700, 600, akampunguzia miaka ikabaki 120. Lakini licha ya kupunguza miaka kubaki 120, mwanadamu hakubadilika. Unaona mstari unaofuata anasema baada ya hayo, baada ya yapi? Baada ya hayo yaliyotokea na Mungu kupunguza miaka, anasema uovu ndipo ukazidi zaidi, uovu ulizidi zaidi, uovu uliongezeka zaidi, ambayo ilimsukuma Mungu sasa kuweza kukifuta kile kizazi. Unaona mstari wa 5 anasema Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu akahuzunika moyo. Wanasema Mungu licha ya kujaribu kumrudisha mwanadamu, kumpunguzia miaka kwamba labda atashtuka, mwanadamu hakushtuka, aliendeleza uovu zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Ndivyo unaona hata sasa hivi ilivyo. Kuna matukio ambayo yanatokea duniani ambayo yamkini yangemfanya mwanadamu kushtuka arudi kwa Mungu, lakini wanadamu wanazidi kubuni uovu kila siku. Ukiangalia matukio kama ya vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia, yangetosha kuwashtua wanadamu kuweza kumrudia Mungu, lakini ukifuatilia unaambiwa mmomonyoko mwingi wa maadili, watu wengi kumwacha Mungu kumeanza baada ya vita vya kwanza na vya pili vya dunia. Hapo ndipo mapinduzi mengi yametokea kwenye mataifa kama Marekani na mataifa ya Magharibi, watu wakaanza kumwacha Mungu kwenye kipindi hicho. Lakini ukitoka hapo likaja janga la ukimwi miaka hiyo ya 80, baada ya vita ya pili vya dunia likaja janga la ukimwi. Yamkini ungedhani kwamba janga hilo litamfanya mwanadamu aache ubaya, aache dhambi, aache uasherati, aache makosa, lakini hata hivyo hilo halijamshtua mwanadamu. Hapo ndipo tumepata ile mapinduzi ambayo tunaita sex revolution kwenye kipindi hicho, ambapo uovu umezidi kuongezeka duniani. Lakini ukiangalia siku za karibuni, majanga yanayoendelea kutokea duniani, njaa, matetemeko, hayajamshtua mwanadamu. Ukiangalia juzi hapa janga la corona halijamshtua mwanadamu. Kwa hiyo kinachobaki ni hukumu ambayo inakuja kuikumba dunia. Kwa hiyo ukiangalia kuendelea kusoma hapa kwenye kitabu hicho cha Mwanzo, Bwana akasema atamfutilia mbali mwanadamu na mnyama pia. Kwenye mstari ule wa 7 Mungu anasema atamfutilia mbali mwanadamu na mnyama, na Mungu akagairi kwamba kwa nini amemuumba mwanadamu. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo uovu ulikuwa ni mkubwa kipindi hicho kwenye kitabu hicho. Ukisoma mstari ule wa 11 anasema dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Anasema kila mwenye mwili, dunia ikaharibika, dunia ikajaa dhuluma. Na ndiyo tunaiona dunia sasa hivi, haki haipo tena duniani, dhuluma zimejaa. Njia za watu kujipatia mali, njia za watu kujipatia vyeo, njia za watu kujipatia umaarufu, njia za watu kujipatia maisha. Njia nyingi zimekuwa corrupt, njia nyingi zimekuwa mbaya, njia nyingi zimejaa dhuluma, njia nyingi zimejaa uovu, kiasi kwamba mtu mwenye haki amekuwa encircled, tunaita hivyo kwenye jeshi, amezungukwa na ubaya, amezungukwa na mifumo mibaya, kiasi kwamba mwenye haki sasa maisha yake ili yaishi imekuwa ni sio rahisi. Sasa hivi sio rahisi mtu anayefanya biashara kwa haki akafanikiwa, isipokuwa Mungu amsaidie, kwa sababu njia nyingi za kibiashara ni za uongo, njia nyingi za kibiashara ni za rushwa, Njia nyingi za kibiashara ni za udanganyifu, ni za dhuluma. Biblia inasema unaipunguza efa, unapunguza kipimo halafu unaongeza bei. Ukiangalia sasa hivi vitu vinapanda bei, kipimo kinapungua. Kitu ambacho ulikuwa unakinunua kwa shilingi 10,000 miaka 5 iliyopita haukipati tena kwa shilingi 10,000, na kinaweza kikapungua hata kipimo chake. Kwa hiyo anasema dunia ikajaa dhuluma, dunia ikawa haitawaliki, dunia ikawa sasa haimsikilizi Mungu, haimpendi Mungu, ikaharibika kwa sababu kila mtu alikuwa amejiharibia njia akiishi kama apendavyo. Kwa hiyo Mungu ikamlazimisha kwamba kuondoa huo uovu aweze kuileta gharika, kukiondoa hicho kizazi. Lakini hata hivyo, licha ya kizazi hicho, mwanadamu hakukoma ubaya. Vizazi vilivyoendelea tena, uovu ukajirudia tena. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, Biblia inasema kwamba uovu ulijaa duniani. Mwenye haki alipata shida kuishi. Nuhu na watoto wake walipata shida kuishi kwenye kizazi kama hiki, kwa sababu kilikuwa ni kizazi kimeharibika, kizazi kisichotii sheria, kizazi ambacho hakitawaliki, kizazi kisichomtii Mungu. Sema kila mtu akajiharibia njia yake, kila mtu akawa anafanya kama aonavyo kuwa ni vema machoni pake mwenyewe. Na ndicho kipindi ambacho tulichonacho sasa hivi. Dhuluma zimejaa duniani kote. Hakuna sehemu ambapo tunasema kuna demokrasia, kuna usalama. Wamarekani wanapigana wao kwa wao, wanashambuliana, wanatishiana, wameibiana kura. Mataifa mengine, angalia Uingereza, clashes za utamaduni, clashes kati ya Wayahudi, wazungu halisia, Waarabu na Waislamu waliohamia mataifa hayo. Kwa hiyo unaona dunia inabaki kuwa haitawaliki, na hiyo inamweka mtu kuona kwamba hakuna tumaini tena. Ukiangalia mambo yanayoendelea duniani, matishio ya silaha za nyuklia kati ya Marekani huko na Urusi kwenye vita ile ya Ukraine, ukiangalia yanaendelea Mashariki ya Kati, ukiangalia dhuluma za kisiasa zinazoendelea huku Afrika, ukiangalia Mwafrika anavyoishi kwa shida na mateso, ili hali viongozi wamemsahau, unapata kwamba hakuna taifa ambalo unaweza ukafeel safe, unaweza ukahisi salama. Hakuna taifa ambalo unaona future ya taifa hilo ambapo watu wanaiamini serikali yao, watu wanawaamini viongozi wao, watu wanaamini mifumo. Sio Marekani, sio Uingereza, sio Afrika, sio Mashariki ya Kati, sio Asia, sio China, sio popote pale ambapo watu wana matumaini. Watu wamevunjika mioyo, watu hawana matumaini tena, hawaoni future ya maisha yao. Ndiyo kizazi ambacho tunaishi na dunia inavyoenda. Lakini tukiendelea kusoma kwenye kitabu hicho hicho cha Mwanzo sura ile ya 19, hebu tuangalie pia kizazi kile cha Lutu. Biblia inasema basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda akawalaki, akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu hata asubuhi, muondoke na mapema mkaende zenu. Akasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Endelea kuangalia hapa sasa, anasema hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wao wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi na wasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasihi nitawatolea kwenu, mwafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu, basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Unaona, Lutu ametembelewa na malaika, lakini watu wale wa Sodoma walikuwa ni most corrupt people you have ever seen. Wanakuja pale ili wapate kuwatendea vibaya, wapate kulala na hao malaika. Lutu anajaribu kubageni nao, hata awape ofa, awatoe mabinti zake mabikira wawili ili waweze kulala nao wale watu, lakini wale watu hawataki hata hicho kitu, na wanamwambia kwamba kumbe mtu huyu anataka kutuhukumu. Ndivyo ambavyo dunia tunaishi kwa sasa. Ukitaka kumhubiria mtu ambaye anasema yeye alizaliwa kufanya, amezaliwa mwanamume lakini anatamani kuolewa au anatamani kulala na wanaume wenzake au mwanamke, atakuambia unamhukumu. Leo hii ukitaka kumshauri mtu, ukitaka kumkemea mtu dhambi zake, anasema kumbe wewe unanihukumu. Unaona kizazi hiki, hii ilikuwa ni jamii ambayo ni lawless, haikuwa na sheria yoyote. Kila mtu alifanya, palikuwa na mob rule. Ndivyo ambavyo sasa ukiona watu mfano wa LGBTQ wanatamani kuwaencircle watu kwa vitisho, Umeona maandamano ya kusapoti Hamas na Palestina kule Uingereza. Kipindi fulani nilikuwa natazama bunge la Uingereza, wabunge wa Uingereza walifanya maamuzi ambayo yanaikandamiza Israeli, na baadaye ikajulikana kwamba walikuwa wametishiwa usalama wao. Hebu imagine bunge la Uingereza, nchi kubwa kabisa, Great Britain, nchi ambayo ndio nchi ambazo zinaongoza kidemokrasia na ambazo tungeamini kwamba ziko salama kwa sababu zina polisi, zina majeshi, zina intelijensia nzuri, zina fedha ya kulinda mitaa yao. Fikiria mbunge wa bunge la Uingereza anaogopa kufanya maamuzi kwa sababu anaogopa Islamisti, anaogopa usalama wake. Sasa unajiuliza tunakwenda wapi kama nchi kubwa kama hii wanaogopa hii, itakuwaje kwa mataifa madogo? Kwa hiyo hii ilikuwa ni mob rule, imekuja mob ambayo sasa haifuati sheria, ila nguvu hii ya hawa watu wahalifu ndio ambao wanafanya. Ndio unaweza kuona sasa hivi kuna magenge ya uhalifu ambayo yanaendesha serikali. Kuna mataifa ambayo magenge ya uhalifu kama kule Colombia na mataifa mengine ya Amerika ya Kusini kule, magenge ya uhalifu ndio ambayo yanaongoza intimidation, yana intimidate watu ili yaweze kutawala. Unaona watu hawa wanamfuata Lutu na wakitaka kuwatendea mabaya hawa wageni ambao walikuwa wamemwendea Lutu. Ukisoma pia kwenye kitabu cha Petro ile sura ya pili, kitabu cha Petro sura ya pili, Petro anaeleza kwamba mtu huyu Lutu, waraka wa pili wa Petro sura ya pili, anasema mtu huyu Lutu mwenye haki kwa kusikia na kwa kuona alijitesa nafsi yake siku kwa siku, kwa sababu watu wale walikuwa wakiishi kwa matendo ambayo sio ya sheria. Na waraka wa pili wa Petro ile 7 mpaka 8, ukisoma hapo utaona hiyo. Anasema Lutu alijitesa kwa sababu ya matendo yasiyo na sheria ya watu hawa. Kwa hiyo kama ambavyo nimeelezea kwamba kuna hii dalili mojawapo ambayo ipo kabla Yesu kurudi, dunia itaongezeka kuwa haitawaliki. Ukiona maandamano ya Gen Z duniani pote, ukiona mmomonyoko wa maadili, na watu wengi sana wanawalaumu vijana, lakini hiyo ni kujifichia tu. Hakuna jamii ambayo inaharibika kuanzia chini kwenda juu. Jamii mara nyingi inaharibika kuanzia kwa wazee wa taifa na kwa viongozi wa taifa. Na ndio maana Mungu siku zote alipomwita Musa alimwambia, ukifika Misri wakusanye kwanza wazee, uzungumze na wazee, halafu wazee watawaambia vijana. Kwa hiyo kuwalaumu vijana, hakuna jamii ambayo inaharibika kuanzia chini. Ukiona jamii inaanza kuharibika kufikia kwa vijana, hiyo tu ni end product, lakini beginning ilianza somewhere kwa wazee, ndiyo wakaanza kuharibika, baadaye wakaambukiza mpaka kwa vijana. Vijana ni kama matawi, kama shina halijaharibika, hata kama tawi litaharibika, lakini bado unaweza ukasecure ule mti, unaweza ukasecure kile kizazi, lakini shina likiharibika. Kwa hiyo ukiangalia mmomonyoko wa maadili mwingi unaanzia kwa wazee au kwa wazazi, unafuata kwa watoto. Kuna mambo ambayo yameruhusiwa sasa yanaharibu kizazi. Unaona kwa kipindi hiki cha Lutu, Biblia inaeleza kwamba wazee kwa vijana walienda kwenye nyumba ya, najiulize, watu wengi wanatafuta watu malaika wawili, malaika wawili, jiulize. Kwa hiyo ndugu yangu unayenifuatilia ukiwa Tanzania, ukiwa Kenya au taifa lolote ambalo unanipata, kuna hii dalili ambayo nimekuelezea kwamba kabla Yesu hajarudi dunia itazidi kutawalika. Hata wewe sasa hivi ukiangalia unaona hakuna matumaini tena kwenye hii dunia, unaona hakuna sehemu salama. Hata kama utakimbilia Marekani, huko ndiko ambako mauaji ya silaha yanaongoza, huko ndiko ambapo kuna clashes za culture kati ya Muislamu, mzungu halisi, mkimbizi, huyu na huyu. Ukitaka kukimbilia Uingereza vivyo hivyo. Ukifikiria malezi ya watoto wako utawaleaje kwenye jamii kama ile ambapo na watoto wanaambiwa unaweza ukachagua tu gender unayotaka wewe. Ukifikiria kubaki Afrika tena na mataifa mengine ambayo hayajaendelea, ugumu wa maisha, miundombinu mibovu, huduma za jamii mbovu, lack of democracy, lack of transparency, viongozi wanajilimbikizia mali, mkandamizaji, unaona hakuna sehemu ambapo utakimbilia. Hapo tu watu ndipo wamebaki wanasema tunamwachia Mungu. Anabaki Mungu pekee ambaye anaweza kusaidia watu. Kwa hiyo ndipo ambapo tulipo kwa sasa, ndipo ambapo tulipo, na dunia inazidi kuendelea hivyo. Ukisoma sasa hivi kuna vitu kadhaa jinsi ambavyo mmomonyoko wa maadili ya sasa, kulea watoto imekuwa vigumu. Unalazimika kumsindikiza mtoto wako kwenda shule sasa hivi, haumwamini tena mtoto wako kumwachia mtu mzima. Ukiangalia mmomonyoko wa maadili kama ambavyo tumezungumza, ukiangalia hali ya kiuchumi ya mataifa, jinsi ambavyo vitu vinapanda bei, lakini fedha inashuka thamani na kuipata ni ngumu. Ukiangalia ukosefu wa ajira kwa vijana, vijana wanamaliza vyuo, shule in thousands, lakini hamna ajira.
Ukiangalia swala la usalama both kwa mataifa ya Afrika hata mataifa ambayo zamani ulizani yako salama. Angalia hii michuano ya Olympic, wamelazimika kutumia polisi kama 70,000 tu kuhakikisha hiyo michuano inakwenda salama. Angalia global warming, angalia matetemeko yanayoendelea, angalia matishio ya vita yaliyopo duniani. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba dunia inazidi kuwa sehemu ambayo haikaliki tena. Hakuna sehemu ambayo utadhani iko salama, hasasa kwa mtu anayependa haki, hasasa kwa mtu aliyeokoka, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tufanyeje sasa kwenye kizazi hiki? Sisi kama watu wa Mungu tunatakiwa kuleta hope, tunatakiwa kuleta matumaini, kuwahubiria watu habari za tumaini la Kristo, kwamba Kristo pekee ndiye tumaini letu, kwamba dunia hii tulionayo sio destiny yetu. Sisi hapa ni wapitaji na wasafiri. Biblia inasema dunia itakunjwa kama karatasi, lakini patakuwa na mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake, kwa sababu katika dunia hii hakuna haki. Na ndio maana tuna msemo mmoja huwa mtu akifariki tunasema kwamba ametangulia mbele za haki. Kwa nini tunasema msemo huo? Kwa sababu tunaelewa kwamba duniani humu hamna haki. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kujitakasa, tuendelee kuwahubiria watu, kanisa liendelee kuwa nuru, liendelee kuwa tumaini. Watu ambapo wamevunjika mioyo, wamekata tamaa, hawaoni tumaini la maisha yao, vijana hawaoni future. Tuendelee kuwahubiria tumaini. Mahali ambapo mmomonyoko wa maadili, swala la malezi linakuwa gumu, swala la uchumi linakuwa gumu, swala la usalama linakuwa gumu, hatred, chuki nyingi duniani, sisi tuwe chombo cha kueneza upendo na kuambia watu habari za upendo wa Mungu na habari za upendo wa Kristo. Kwa hiyo tumeangalia hiyo kwamba dunia, moja wapo ya dalili ambayo itaonyesha watu kumhitaji Masihi. Ukiangalia Wayahudi sasa hivi wanakwambia wanamngoja Masihi ndiye ambaye atakuja kuwasaidia. Nilikuwa naangalia juzi kati hapa filamu ya Myahudi mmoja anaitwa Barry Solomon. Anasema looking for Jewish Messiah. Kwa hiyo wanamngoja Mashiach ambao wanamuita Mashiach, lakini Mashiach huyu ni Yesu ambaye atakuja kuiamuru dunia. Mungu akubariki sana kwa ujumbe huu. Naomba subscribe kwenye channel hii, lakini pia niombe share ujumbe huu na niachie comment. Kwa kufanya hivyo utakuwa unatusaidia kueneza habari za Mungu zaidi. Tunatamani tuweze kupata vifaa bora zaidi, tuweze kushuti video na kuwafikia watu mataifa mengi kwa bora zaidi. Kama nimekuambia, channel yetu tunafikia takribani watu kama kutoka mataifa 22 sasa, mataifa kama India, tunapata watazamaji kutoka Indonesia, tunapata watazamaji kutoka. Kwa hiyo tunatamani kufanya vitu vingi vizuri, na balozi ambayo unaweza kutusaidia kufanya hivyo ni wewe. Nikuombe sana subscribe kwenye channel hii, lakini share ujumbe huu, na ukiguswa kufanya chochote, Mungu akubariki sana. Tushirikiane ili tuweze kueneza injili hii na kuwahubiria watu habari za tumaini lililo ndani ya Kristo Yesu. Jina langu ni Ijisi Yega, kama nilivyosema. Mungu akutunze na Mungu akubariki sana, na Roho Mtakatifu akusaidie sana kuvuka kwenye vipindi hivi vigumu kiuchumi, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye ujana wako, kwenye elimu yako na vyote unavyovifanya. Mungu apate kukubarikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen, amen. Shalom. Kristo tumaini letu.